Bwana, ni mwendelezo wa kile tunachokiita tunaizungumza michezo. Hii ni Mpenja TV. Jina langu naitwa Zahiri Mkomange, nyuma ya kamera yupo Luge da Pablo. Kama kawaida yetu sisi tunawafuata wadau na mashabiki. Leo kubwa zaidi tunaizungumzia ni ile mechi ya kimataifa. Hapa tunazungumzia michuano ya AFCON. Tunafahamu kwamba timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ipo kule Cote d'Ivoire kuweza kushiriki ile michuano ya AFCON. Tayari tumeshacheza mechi dhidi ya timu ya taifa ya Morocco na tumepoteza goli 3-0. Lakini pia tumecheza dhidi ya timu ya taifa ya Zambia na tumeweza kupata suluhu ya goli 1-1. Hii ni Wasemavyo. Tupo mtaani maeneo ya Tabata Barakuda kuzungumza na mashabiki wapenzi wa soka wakizungumzia timu yao ya taifa. Hawa ni Watanzania wenye timu yao wenyewe. Leo watazungumza mengi mwenendo wa timu yao ya taifa kwenye michuano ya AFCON. Mimi naitwa Zahiri Mkomange, Instagram utanipata kama Mkomange Zahir. Nyuma ya kamera ni Luge da Pablo. Mpenja TV tunapewa nguvu na udhamini wa kutosha kutoka kwa K4S Security. Bwana, hawa ni mabingwa wa ulinzi Tanzania, ulinzi wa mali na mtu binafsi, watafute K4S Security. Lakini pia Mpenja Barber Shop. Hii ni saluni bora kabisa ya kiume wa kukupa mwonekano wako nadhifu na utanashati. Tupo mtaani kwenye Wasemavyo, tupo na mashabiki wa timu ya taifa wanavyosema kuhusiana mwenendo wa timu yao ya taifa, Taifa Stars, kule nchini Ivory Coast, Cote d'Ivoire, kwenye michuano ya AFCON. Nipo na Mtanzania hapa. Bwana, habari yako?
Safi. Jina naitwa Besela Jeyala.
Bwana, leo nimekufuata hapa. Kubwa zaidi, tunafahamu wote kwamba timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ipo kule nchini Ivory Coast kwenye michuano ya AFCON ambayo ya mwaka 2023. Timu ya taifa, Taifa Stars, imecheza mechi mbili. Imecheza mechi dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, tumeweza kula kichapo cha magoli 3-0. Lakini pia imecheza mechi dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, tumetoka nao suluhu ya 1-1. Leo pale nchini Ivory Coast, timu ya taifa ya Tanzania inakwenda kukutana na mwana Afrika Mashariki mwenzake, jirani yake DRC Congo, kwenye mechi ambayo tunaweza kusema timu ya taifa ufufuo wao hupo hapo. Endapo akipata matokeo mazuri kwenye mechi ya leo, basi kuna uwezekano tukasonga mbele. Wewe kama Mtanzania, wewe kama mpenzi wa soka, una nini la kuzungumza hapo? Unasemaje?
Mimi labda nianze tu kwa kuzungumzia ile mechi ya kwanza kucheza na Morocco. Ile mechi kucheza na Morocco ile pale kiukweli iliweza kutunyong'onyesha sana, kwa sababu ukiangalia tulikula goli 3. Na ndani ya kula goli 3 nafikiri mchezaji wetu mmoja Novatus Dismas alipata kadi nyekundu. Na ile ndio ilizidisha madhara makubwa sana ukiangalia. Laiti kama tumekuwa tumekamilika, nafikiri tungefunga 2 au lile likashia ile moja. Lakini kupigwa kadi nyekundu ile pale tayari ilizofisha wachezaji wetu kuweza kupoteza ule morali wa kuweza kupambana na kuweza kufunga magoli mangapi? Magoli 3 na Morocco. Ukija kwa upande wa pili, mechi ya juzi na Zambia tumefunga goli dakika 7. Tumeshambulia kweli kweli. Tumesheheni mastaa kibao, kuna kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva, Nova Dismas. Ukija hizi hapa katikati hapa kuna Bakari Nondo, Baka Varane, ukija pale pembeni unakuta watu kibao pale. Kwa hiyo tumepata goli dakika 7. Tumepata goli dakika 7 ile pale. Boli kikweli lilitembea. Na timu ilicheza vizuri kila idara. Ilicheza vizuri kila idara. Shida ni kwamba tumekuja kupoteza umakini, si tu kwamba tulizika na lile goli moja. Dakika 87 jamaa anakuja anarudisha ile goli. Na anarudisha ile goli, na bahati mbaya na bahati nzuri ni kwamba wao jamaa tayari ashakula kadi ngapi? Mmoja amekula kadi nyekundu. Wamesawazisha ile goli. Basi ikawa matokeo 1-1.
Kwa hiyo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, dhidi ya mechi ya Zambia, wewe matumaini yako yalikuwa yanasema kwamba hapa leo tunaenda kupata ushindi.
Ile mechi ya Zambia, timu ya taifa ya Zambia ilikuwa tupate ushindi. Sema tu ni yenyewe tu tupoteza umakini kidogo pale, ndio maana ikapelekea tu jamaa kusawazisha.
Wewe kama mwanachama na mdau wa soka, unadhani timu yetu ya taifa tatizo kubwa hasa hasa lipo sehemu gani?
Tatizo kubwa hasa naona liko kwenye upande wa mabeki, hasa mabeki wa kati. Mabeki wa kati wanakatika sana, wanarudisha mipira nyuma pasipokuwa na maelewano nini na golikipa. Kwa hiyo golikipa wetu anafanya kazi ya ziada kusave zile mipira. Zinakuwa zimeletwa za hatari. Dakika ya mwisho kwamba jamaa mpinzani alipopata kile chuma anapiga kamba, tunaondoka. Hapo kama goli la juzi hapa. Ile baada ya kuona mechi imekuwa ngumu.
Yule kocha wa timu ya taifa ya Zambia akawainua wachezaji wawili ambao ni Mwamba Lusaka mzee wa Locomotive Fendi na Kennedy Musonda. Wale Kennedy Musonda na Mwamba Lusaka washacheza. Wanacheza tuseme wanacheza hapa Tanzania. Hasa na wao wenzao waliokutana nao wale. Kwa hiyo wanajua kwamba wale jamaa tukiwa cover kuna sehemu fulani tukiwabana basi tunaweza kupata matokeo. Sasa na kweli unaona Mwamba Lusaka anaingia pale, Kennedy Musonda anaingia pale, inapigwa kona, Mwamba Pison Daka anatia chuma na kichwa chenyewe pia kichuma kama aliganda kwa dakika 3 angani mpaka anakuja kufunga ile goli. Basi kwa tumetoa sare 1-1.
Lakini unasema kwamba ikiwa kama Mwamba wa Lusaka kama ulivyosema wewe, Clatous Chota Chama pamoja na Kennedy Musonda wasingeweza kufanyiwa substitution na kuingia kwenye ile mechi, basi uwezekano wa kushinda ile mechi ungekuwepo.
Uwezekano kushinda mechi ilikuwepo kwa sababu ukiangalia walivyofanywa sabu tayari hata tempo yao ilikuwa kubwa sana. Walishambuliwa kwa kasi. Umeelewa? Pamoja na kuwa kwa tisa alishambuliwa kwa kasi sana, ndio maana kwa akaweza kusawazisha ile goli ambalo kutoka 1-1.
Sawa, hiyo ni mechi ambayo ilipita dhidi ya timu ya taifa ya Zambia. Leo sasa Cote d'Ivoire tunaenda kucheza mechi yetu ya mwisho kwenye kundi letu dhidi ya timu ya taifa ya DRC Congo. Yupo Henock Inonga tunamfahamu, Fiston Mayele tunamfahamu. Leo sasa wewe unaizungumziaje mechi ya leo? Unaionaje?
Nikisema kuzungumzia mchezo wa leo itategemea na kocha jinsi alivyostudy kikosi chake. Hasa namuona pale kuna Hemedi Morocco na Pep Guardiola Mnene wamesimama pale kwenye mbao ndefu. Kwa hiyo sasa ni wao watakavyostadi kikosi chao ili tuweze kufanya tuweze kupata matokeo. Lakini kiukweli tukizungumzia kwa mchezaji mmoja mmoja, ile confidence ya nini ni kwamba tayari wale jamaa wametuzidi mbali sana, ila kutokana ni mchezo ambao tunahitaji wote kupambana kupata pointi 3. Basi tutapambana. Ila yeye ni kwamba tunahitaji tupate pointi 3 hizo tuweze kupita.
Kwa hiyo matumaini yako wewe moja kwa moja unasema mechi ya leo tunashinda ama tunapoteza?
Matumaini yangu ya leo tunashinda.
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 Kipi kinachokufanya ujinasibu kwa kusema kwamba leo tunashinda?
Tunaangalia rekodi kwa nyuma.
Rekodi huko nyuma kwani inasemaje kwanza tukikutana?
Rekodi ya nyuma kwanza tukiangalia tumepoteza mechi ya kwanza tumeweza goli 3 dhidi ya Morocco. Tunakuja kutoa sare ya juzi mbele ya Zambia, majirani zetu hapo. Ni sisi yetu makosa yetu madogo madogo ndio mpelekea mpaka tufanyaje? Wakaweza kusalisha jamaa. Lakini leo kwa kuwa na hao jamaa ni Afrika Mashariki kama walivyosema kwamba tunacheza nao hapa pale pale uwanja ule ule. Umeelewa? Basi tutajitahidi tupambane tuweze kupata matokeo. Hamna zaidi ya hicho mzee.
Kwenye interview yake ya mwisho Fiston Kalala Mayele alisema mechi yake leo dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwake yeye anaichukulia kama fainali kwa sababu anawajua vizuri sana wa Tanzania. Wewe una nini la kumwambia?
First Moya ajipange. Tuna Simon Msuva, tuna Mbwana Samatta pale, zile wale ile miamba ile. Wanapambana kweli kweli, hasa ukimwangalia Simon Msuva ana tikitaka zake za hatari sana, akipiga au kijipindua kidogo goli. Kwa hiyo hatuna shida kwamba Fiston Mayele aongee ongeavyo, sawa Inonga hata angekuwa nani, tutapata matokeo tu mzee baba.
Lakini Inonga anatufahamu vizuri yule.
Licha kutufahamu, hatuangalii kutufahamu pale tupo uwanjani baba, ile ni vita tayari. Tushatangazana vita pale. Kama tumeshatangazana vita pale na maana tayari kila mtu anaenda kupambana kadiri awezavyo tupate matokeo.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Tanzania mwenzangu, jina lako nani kwanza?
Bana, kwa jina mimi ni maarufu naitwa Tege Boy.
Tege Boy.
Kwa boy.
Bwana, leo tupo hapa kuzungumzia mechi yetu ya timu ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya DRC Congo. Na mechi hii ya mwisho ndiyo matumaini ya mwisho kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Tushacheza mechi mbili, tumepoteza dhidi ya Morocco magoli 3-0, tumetoka sare na timu ya taifa ya Zambia. Leo sasa kipute, tuseme mechi ya kufa na kupona, jasho na damu dhidi ya timu ya taifa ya DRC Congo. Unaizungumziaje?
Mimi kwa kitu ambacho nataka kusema ni kwamba kwanza sisi wenyewe wajitambue, cheza mpira wajitambue. Wajue kwamba enda uwanjani pale wanaenda kufanya nini. Ni kitu cha kwanza. Kufunga wanafungika kwani wao kina nani? Si binadamu kama sisi. Kwamba ni kama sisi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwenda pale uwanjani kwamba kujitambua anaenda kufanya kitu fulani. Kwa mfano kama wanaangalia timu nyingine wanavyocheza na wao, yani tofauti kabisa. Yaani utofauti upo mkubwa sana. Kwa hiyo kitu cha kufanya kama umeangalia mechi zote ligi tangia imeanza mpaka kufikia jana tuseme, halafu tena mpaka leo. Kwa hiyo nachoombea mimi Taifa Stars ni timu yangu, naipenda sana Taifa Stars. Na mimi natamani na sisi kwa sababu mcheza mpira akishafika pale ndio sehemu ya kuonyesha kiwango chako. So unafika pale tena afu unaanza kuzembea zembea, unaanza kulegea, sio yani mtu anamuogopa mwenzako hapo binadamu mwenzako. Na mimi nicheza mpira.
Kwa hiyo kitu cha kufanya mimi Taifa Stars naiombea. Naiombea kwa siku ya leo, naitakia ushindi. Ila akijitambua akajua kwamba kitu anachokifanya wanafanya kitu gani pale uwanjani, na imani watashinda. Haijalishi kwamba kuna nani, sio katokea wapi, sio kuna Mayele, sio kuna nani, hilo swala sio huwezi kutisha kwa siku kama hili.
Mechi ya Morocco wameshindwa kupata ushindi. Mechi ya Zambia tumeona kabisa nafasi ilikuwa ya kwetu, lakini tumeshindwa kupata ushindi. Kwa nini mechi ya leo unasema tunaenda kupata ushindi?
Yaani ninachomaanisha kwamba kwa sababu makosa nadhani kuanzia mwanzo mechi mbili zote zimekosa mpaka hadi sasa hivi makosa nayo washajitambua. Washajitambua. Hii mechi ya juzi uhakika kushinda ulikuwepo. Umeona, kwa sababu wale tulikuwa yani tushawamudu. Kama nyuma tushawadhibiti, mbele tuna uhakika kufika ndani ya box pale, umaliziaji hamna. Umeona? Yaani mpira ni akili, sio nguvu. Mpira ni akili. Kwa hiyo na imani wakitumia akili leo, umeona, wanatumia akili leo na imani wanaweza kashinda Taifa Stars. Na imani wanaweza kashinda.
Una imani wanaweza wakashinda. Lakini bwana, watu wanasema hivi, ile mechi ya timu ya taifa ya Zambia na Tanzania ilikuwa ni mechi yetu. Baada ya mechi ile, leo tunaenda kucheza na DRC Congo. Komenti na maoni ya Watanzania walio wengi sana wanasema kwamba leo hatutoboi. Wewe unazungumziaje hao wanaosema kwamba leo hatutoboi?
Kila mtu ana maono yake. Kila mtu kimtazamo na mtazamo wake. Kwa sababu kifikia mechi ya juzi ile, kusema kweli ilikuwa ni sahihi sana kushinda. Ni sahihi mno, yani tumepoteza. Yani kama tumepoteza ile, yani nabaki na dukuduku kwamba leo tunaweza kushinda hatushindi. Maana Kongo wako vizuri.
Wewe bado hujaamini kwamba leo tunashinda au hatushindi? Yaani bado una uhakika.
Yani njia panda kwa sababu Kongo wako vizuri. Na ile imani nani mechi ya juzi ndio kweli, yani tuna uhakika kabisa wa kushinda. Umeelewa vizuri? Ndio kwa hiyo mechi ya leo tunaweza, yani tunaweza tukipambana tukajitambua ingia uwanjani tunaweza. Yapo tunaweza, lakini sasa imani sana kubwa sana kivile, yeah.
Wewe si mwana soka ndugu yangu.
Mwana soka vizuri.
Hebu niambie kwamba timu ya taifa Taifa Stars kosa lao kubwa lipo sehemu gani?
Kosa lao kubwa mimi ninachokiona pale, yani kumtegemea mtu.
Nani anaitegemewa kwani?
Bana, naona kabla ukimwona Samatta pale ndo kama yani si ndo kama nani pale uwanjani pale. Yani ndo kama si akimpa, yani akiwa kama Samatta akikosa pale nadhani haiwezi kushinda. Ninavyoona yani tunacheza mpira wetu wa siasa, sisi wa siasa, si wa kufanya au si wa Simba na Yanga, bado sijaelewa. Ama yani tunacheza mpira wa kumtegemea mtu. Lakini mtu inabidi yani ukishaingia uwanjani ujitegemee wewe kama wewe. Yani wewe pambana wewe kama wewe ndio tunaweza tukashinda.
Unahisi kwamba kukosekana kwa kocha Amrouche kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenye benchi la ufundi, kwa sababu tunafahamu amesimamishwa, unahisi ni moja kati ya sababu inayofanya timu yetu ya taifa kutofanya vizuri?
Mimi ninachokijua ni kwamba hata mwalimu akikufundisha naona kuwa inabidi ujiongeze. Mwalimu anawezekana kama hayupo sasa itakuwaje? Umeona, hata kama yeye hayupo lakini na wewe ushafundishwa, yani kufikia mpaka hatua hii ushafundishwa. Basi nawe fanya kweli. Yani sisi tunacheza mpira. Unasikia? Kocha anavyokuambia ingia uwanjani, cheza hivi na hivi na hivi. Lakini ukishaingia uwanjani maana uwanja wote ni wa kwako. Wote uwanja ni wa kwako. Kwa hiyo wewe unatumia akili yako. Wewe unaona unajiongeza kwa sababu ukishinda wewe unajitangazia soko. Na ukishinda timu yako ikishinda na kocha huko unafanyaje? Anajitangazia soko. Kwa hiyo nyote yani mnabebana. Umeelewa vizuri? Nyote mnabebana. Wewe ukicheza vizuri, timu nyingine zinakuona. Unatafuta soko. Na yule kocha timu yake ikishinda, unasikia na mwenyewe anatafuta soko. Kwa hiyo nyota ni kubebana. Kwa hiyo ukiingia uwanjani, uwanja wote ni wako. Ndio maana hata kipa anaweza akatoka hapa kaenda kufunga goli ya pili. Maana uwanja wote ni wa kwako. Yaani unaweza ukacheza popote pale, ndio mimi kutambua kwamba kunachokifanya unafanya kitu gani. Kwa mfano umeona kama timu nyingine zinavyocheza uwanjani, unaona kwamba kweli wanapambania nchi yao. Yaani unaona kweli kweli mtu akafungwa lakini unaona kama kapambana kapambania nchi yao kweli anapambana naso. Ndio kitu cha kufanya Taifa Stars ili tufike mbali.
Mayele bwana amesema kwamba anatufahamu vizuri wa Tanzania, lakini pia tunamfahamu Henock Inonga Baka anacheza katika ligi ya NBC. Unawazungumziaje hao watu wawili kwa sababu wote wanatujua vizuri?
Kusema Mayele ni kweli katika asilimia kubwa sana, yani katika asilimia 89 Mayele anakuwa kweli anatujua kwa sababu sasa amechezea hapa na umaarufu wote ameupatia hapa. Na laiti ingekuwa sio Yanga sijui kama angepewa nafasi pale kwa timu yake ya taifa. Kwa hiyo niseme kwamba asilimia kubwa kweli Mayele anatufahamu, anatujua vizuri, lakini Mayele tuwezi kumuogopa kwamba Mayele sio kama nani. Anacheza uwanja mzima. Kwa hiyo tunaweza tukamdhibiti. Mayele anafungika vizuri. Japo leo nimeona kujitambua, unajua unafanya kitu gani pale, unatetea nchi yako, bendera pale inapepea. Yaani bendera pale inapepea, unaona inapepea hapa. Yaani sasa kama unaingia kwenye vita. Kwa sababu timu ya taifa ni sasa kama jeshi vile. Kwa hiyo unatetea nchi yako.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mzee wangu, heshima yako kwanza.
Fresh mwanangu, mambo hivi?
Safi, mbona kama umeikataa salamu hivi?
Hamna. Maraba, maraba, maraba.
Wewe kwenye maeneo haya wanakufahamu kama mzee nani?
Sayuni.
Mzee Sayuni. Bwana mzee Sayuni, leo nipo hapa kuizungumzia, hakuna jingine zaidi ya kuzungumzia michuano inayoendelea ya AFCON kule Ivory Coast. Leo saa 5 usiku tunafahamu kwamba timu yetu ya taifa, Taifa Stars, inakwenda kucheza mechi yake ya mwisho kwenye kundi lake dhidi ya timu ya taifa ya DRC Congo. Wewe kama Mtanzania, maoni yako, umeona mwenendo wa timu ya taifa kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili, mechi ya kwanza na mechi ya pili dhidi ya timu ya taifa ya Morocco na dhidi ya timu ya taifa ya Zambia. Leo sasa saa 5 usiku, mechi ya jasho na damu, mechi ya kufa na kupona. Wana Afrika Mashariki wanakutana. Wewe maoni yako unasemaje?
Leo tunaenda kukamilisha ratiba. Kutoboa tutoboi.
Mzee, mbona kama unakata tamaa mapema hivi?
Sio kata tamaa, tumeomba sana Watanzania. Kwa mfano kama mechi yetu sisi ya ushindi ilikuwa ya Zambia. Lakini leo kwa hii mechi ya tunaenda kukamilisha ratiba.
Kwamba hatuna uwezo wa kumfunga Kongo ama?
Uwezo upo, mpira una matokeo ya ajabu, lakini kwa mechi ya leo mimi nakwambia tunaenda kukamilisha ratiba.
Kwa nini watu wengi wanasema kwamba mechi ya kwetu sisi ilikuwa mechi dhidi ya Zambia? Kwa nini wanasema hivyo? Mechi ya kwetu sisi ilikuwa mechi dhidi ya Zambia.
Tunajuana wale majirani zetu.
Lakini hata Kongo tunafahamiana nao. Tumeona wachezaji wengi kutoka Kongo wanachezea kwenye ligi ya Tanzania, wachezaji wengi kutoka Tanzania wanachezea ligi ya Kongo. Kwa mfano kama kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, kuna mchezaji ambaye mafanikio yake makubwa ameyapata kwenye ligi ya Tanzania, Fiston Kalala Mayele. Lakini pia tuna mchezaji ambaye mpaka sasa anachezea ligi kuu ya taifa ya Tanzania, NBC Premier League, namzungumzia Henock Inonga Baka. Kwa nini unasema kwamba hatuwawezi?
Hatuwawezi kwa sababu ukija kuangalia wale wachezaji wanaocheza mle ndani uwanjani, umeelewa? Na wachezaji waliokaa kwenye benchi, anayetoka anayeingia anakuwa mzuri, tofauti na sisi wa Tanzania. Sisi anayetoka yani kama vile unamtoa wa afadhali unamleta wa kazi gani? Umeelewa? Umeona mechi ya Zambia, walioingia ndio waliokuja wakaharibu kabisa ile mechi ile mpaka goli likarudi. Afadhali waliokuwepo. Umeelewa ndugu yangu? Wale wenzetu wapo mbali sana na sisi. Umeelewa? Sisi tunacheza, sio kwamba hatuchezi. Tunacheza vizuri, lakini inapofika kipindi cha pili dakika za mwisho, mwenyewe umeona tunakuwa tumeishiwa kabisa nguvu. Kama uliangalia mechi na Morocco, si ndio? Mechi na Morocco kipindi cha kwanza tumecheza na wale jamaa tuliobana, hata lile goli lilivyotokea basi lilitokea kwa mazingira ambayo unajua kupoteana kupo, umeelewa? Lakini lile goli limekuja limeingia, tuliwabana kabisa ilivyo tulivyopewa na ile kadi nyekundu. Moja kwa moja nani yule mchezaji aliyepewa kadi nyekundu siku ile alikuwa apaswa atoke mapema. Umeona, kwa sababu ilishamshinda, alikuwa aruki mipira ya vichwa, umeona? Jamaa akimzunguka anakubali, umeona? Mwisho wa siku akawa anacheza mazambi mengi, mwisho wa siku ndio ile pale tukapewa kadi nyekundu.
Umesema kwamba mechi dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, mchezaji aliyepewa kadi nyekundu inaweza kuwa moja ya sababu ambayo imetupelekea sisi kufungwa magoli mengi. Lakini pia tumeona mechi dhidi ya Zambia, Zambia pia walipewa kadi nyekundu. Kwa nini hatukuitumia hiyo nafasi na sisi?
Safi kabisa. Unajua wale nani wanaokuwa pungufu na wanaokuwa wametimia, wale wanaokuwa pungufu wanacheza kwa akili sana, tofauti na wao ambao wamekuwa wametimia. Sisi wachezaji wetu walikuja baadaye walichoka. Na sababu aliyoifanya kocha ndio aliharibu kabisa. Kama uliona pale Kibu Dennis ana nguvu. Hata kama hafanyi kitu pale mbele, lakini beki huwa zinachoka kwa kupitia yule jamaa. Umeona? Sasa anavyotoka yule ndo angalia wamekuja wameingia wenye mwili kama wa kwangu mimi. Umeona? Kila wakisukumwa wameenda huko, kila wakifanya nini wameenda huko. Umeona? Mwisho wa siku pale tukapotea kabisa. Umeona? Na pale yule Chama alivyoingia Chama, mtu ambaye hana kasi, hana nini, lakini ana madhara makubwa sana. Kama mwenyewe umemuona yule. Umeona? Alivyoingia yule, angalia kuna pasi ngapi amezitoa. Wale jamaa hawakuwa makini tu. Walikuwa wanatupiga zaidi ya goli 2 au 3. Umeona? Lakini kwa kweli hata Zambia pamoja tumecheza nao siku ile, lakini bado Zambia wapo juu tofauti na sisi Tanzania. Umeona? Vile vile tunakuja mechi ya leo, tunaizungumzia sana mechi ya leo sasa. Leo Kongo bana, Kongo wako mbali sana wale. Wachezaji wao walioko nje na hao walioko ndani, hao wanacheza wakija wakiingia inaonekana kabisa bado kuna watu kule nje. Umeelewa? Tofauti na sisi Tanzania. Umeona? Wala chips sisi.
Unadhani ni sehemu gani ambapo Kongo wapo bora zaidi kuliko sisi wa Tanzania?
Safu ya ushambuliaji. Kongo kwenye upande wa beki hawako vizuri sana.
Kuna Fiston Kalala Mayele pale.
Kuna Mayele, kuna wengine hawajapo majina yao mimi nimeyasahau sahau kidogo.
Umesema kwenye upande wa beki Kongo wapo vizuri. Kwani Inonga hayupo vizuri?
Inonga hayuko vizuri, akikutana na washambuliaji wazuri anapitika vizuri tu.
Umeona anapitika vizuri, si namjua hapa Tanzania wa kwetu na yupo kwenye klabu yangu mimi ambayo naikubali, umeelewa? Lakini hapa mimi nakwambia bado nani Kongo wanapitika. Lakini je, wa kuwapita kina nani? Angalia pale kazi anayefanya Samatta. Samatta Tanzania wanamzungumziaga kwamba Samatta afanye kitu, anafanya kazi Msuva, lakini kazi anayefanya Samatta ni kazi kubwa sana. Lakini tungekuwa na kina Samatta wale watatu au wanne, watu wa design kama yake, si Tanzania mashindano tungetoboa.
Hivi tukisema kwamba maneno unayosema haya, kwa mfano sasa mechi imeanza saa 5, tunafahamu mpaka saa 7 matokeo tutakuwa tushayajua. Saa 7 imefika, tumeshinda.
Hilo ndio tunaloliomba wa Tanzania. Kwa hilo tunaliomba, lakini mimi nimeweka asilimia kubwa hatutoboi.
Kwa nini sasa tutoboe wakati unaomba tushinde?
Safi kabisa. Unaona timu yenyewe ilivyo na unaenda kukutana naye. Ndugu yangu mimi sio bondia.
Bila ni
Mandonga huyu anapigwa, wewe unikabidhi na Mandonga unafikiri mimi ataniumiza tu Mandonga huyu? Unaona? Mwenzangu anapigana kila siku. Umeona? Kwa hiyo kuna unaangalia tu nani lenki tu. Unajua kabisa Kongo ana asilimia 90 mimi naweka kuliko sisi. Sisi tuna asilimia 24 mimi nakupa. 24 nakupa. Sisi hapa tuna asilimia 24, Kongo ana asilimia 90.
unafikiri ni sehemu gani Taifa Stars iboreshe?
La, sehemu zote kuanzia kwenye upande wa beki. Kwa Taifa Stars sina wasiwasi. Beki mpaka kuja namba 6. Kuanzia pale kwenda kule mbele kule. Yaani ukimtoa Msuva tu na Samatta na Kibu Dennis umeua Taifa Stars yote.
Upande wa beki hatuna tatizo, lakini nimesikia kuna baadhi ya Watanzania na mashabiki wanasema kwamba pale Bakari Nondo Mwamnyeto kuna shida yuko nayo inayopelekea magoli mengi kupitia upande wa kwake yeye.
Kabisa.
Unazungumziaje?
Ukifata hivyo kwa mabeki wa staili hiyo, timu zote zile pale nani unakuta zimeruhusu magoli. Kwa hiyo beki anapokuja kujisahau kidogo tu watu wanayatumia makosa. Kwa hiyo ukifuata hivyo hata beki wa timu zingine nao vile vile wana matatizo yao vile vile. Hayuko beki aliyosimama kabisa hizi beki hizi ambazo hivi, ngoja nikwambie timu gani ambayo timu ya taifa la kwao pale haijaruhusu goli?
Hakuna.
Hakuna. Basi ndio ujue kwamba kuna makosa madogo madogo yanatokea kwenye upande wa beki. Si umeona nani Senegal? Senegal mpaka sasa ana pointi 9, si ndio? Lakini karuhusu goli. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo tena, unapopata wenzako wanapopata chance beki umejisahau kidogo, watu wanakufunga. Lakini kwa beki zetu sisi sawa, Mwamnyeto anamsema hivyo. Lakini vile vile waangalie na ameokoa mipira mingapi? Umeelewa hicho kitu? Si tusizungumzie tu kwamba Mwamnyeto anapitika, sawa. Lakini naye kuna kazi anaifanya. Umeona? Ila kujisahau kupo. Sio yeye peke yake, makosa yanaanziaga katikati kule. Unakuta mpaka anakuja anasababisha goli. Kwa hiyo ndugu yangu, ninachokuja kuambia kitu kimoja. Tunaomba Taifa Stars ishinde, lakini mimi ndio nimeweka asilimia. Kwa Tanzania tunawaga sisi kuambia ukweli huwa hatutaki, lakini mimi nasema ukweli. Na yeyote anayeangalia TV hapa ajue mimi nimeweka asilimia 90 Kongo anashinda. Sisi asilimia 24.
Kongo 90%, sisi asilimia.
24, Tanzania asilimia 24.
Da, yani wewe ndo Mtanzania wa kwanza kuikataa timu yako ya taifa.
Sijaikatana na ikubali kweli kweli, lakini unaangalia na unayecheza naye. Unaona, usijisifie una mbio. Msifie kwanza anayekufukuza. Umeona eh? Kwa hiyo mimi naweka hivyo. Mimi sijaikataa timu ya taifa.
Kuna maoni ya watu wanasema kwamba hili la kuajiri makocha wengi kutoka nchi za nje linaweza likawa ni tatizo la timu yetu ya taifa au timu zetu nyingi za taifa za Afrika kutofanya vizuri kwenye michuano mikubwa kama hiyo. Unafikiriaje kwamba kuna ukweli ndani yake?
Hilo kwa sisi Tanzania hapa, hizi timu mbili sisi zinatuharibu. Umeelewa eh? Ukimchukua tu kocha ambaye kidogo amebezi upande fulani, basi huyu hapa naye atakuwa mwelekeo wake unakuwa wa upande fulani. Umeelewa? Na ndio maana unaona makocha wazao wa Tanzania wanashindwa kupewa hizo timu hizo. Umeona? Wanakuja afu vile vile uongozi wa juu nao unaambiwa saa nyingine unamwambia kabisa kocha, oya weka fulani. Hiyo hata mpaka kwenye klabu ipo. Oya mweke fulani huyo, fulani huyo leo asianze. Umeona? Sisi Tanzania bado tuna ubinafsi huo. Hatuwaachii wale wawe free. Lakini Tanzania sio kwamba hakuna makocha, makocha wapo wazuri wengi sana. Lakini ndio hivyo, hizi timu mbili sisi zinatuharibu, afu zimeingia kwenye mioyo ya watu. Umeelewa hicho kitu eh? Kwa hiyo ndugu yangu, sisi makocha wazao wale wale kina Mgunda wale wanaweza na yule Morocco yule. Lakini je, wachezaji wenyewe napo tunao? TFF yetu sisi hela inapata, serikali inapata, waiandae timu ya taifa, yani wasajili kabisa timu hii tunaiandaa ya taifa. Umeelewa?
Uweka ile timu alafu unaitafutia mechi hizi hizi za timu zinazocheza ligi kuu. Leo timu ya taifa ya vijana inacheza na Ruvu Shooting. Leo inacheza na JKT Tanzania. Kesho inacheza na Namungo. Kesho kutwa ile timu unaitengeneza, unaijenga, unaijenga mpaka inakuja inakuwa. Je, TFF yetu ishafanya hicho kitu? Hakuna, si ndio? Kwa hiyo sisi hapa mifumo yetu kwamba mchezaji kafufuka zake Namungo huko moja kwa moja amekuja ameonyesha mechi imemkubali siku mbili tatu ameitwa timu ya taifa. Hana academy iliyomlea, hana nani hapa aliyokuwa anaweza kukuza vipaji na watu tumemkubali ni mzee wetu Idi Kipingu mstaafu. Yule aliweza, alitoa wachezaji ambao walikubalika Tanzania hii. Umeona? Kwa hiyo hamna tena mtu kama yule. Umeona? Kwa hiyo sasa Tanzania ndio andalizi sisi, je, tunaandaa? Unaona, leo yuko Samatta, je, tunamwandaa Samatta mwingine? Leo yuko Simon Msuva, tunamwandaa mwingine? Leo umemsema huyu Mwamnyeto, je, kuna Mwamnyeto mwingine anaandaliwa? Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo sisi maandalizi hatuna. Mchezaji kafufuka zake huko, unaona? Alikotoka akademi haieleweki, katoka zake tu amemwona hapa au tumemwona Mbeya City huyu. Ngoja tumchukue. Siku mbili tatu kaja Simba, kang'aa kidogo timu ya taifa. Umeona? Hana mafunzo, ndio maana unakuta wachezaji wengine hawana nidhamu, unakuta wanatoroka kambini, wanaenda kupiga pombe, hana malezi mazuri. Umeona? Hana malezi mazuri, lakini kuna wachezaji, na kuchukulia mfano Alliance. Alliance amelea wachezaji wengi sana, na wachezaji hao sema tu hizi timu kubwa ukishafika kuna watu zaidi. Umeona? Lakini wale wachezaji waliotoka kule leo unawarudisha unaweka pamoja. Nitakutajia tu wachache hapo. Unaona huyu wa Simba Israeli Mwenda, Dickson Ambundo, kuna alikuwa yule Balama Mapinduzi, kuna wengine hapo majina yao na wasahau. Wale wachezaji wale waliotoka Yanga huko kuna mchezaji mmoja alikuwepo naye namba 3. Umeona? Wale wachezaji wametoka walilelewa, unaona kabisa wachezaji wanavyocheza walilelewa. Na ile Alliance kwa sababu ilishuka tu, lakini timu ingeendelea kukaa pamoja vile ingekuwa haifungiki ile timu. Umeona? Kwa sababu wachezaji wale walilelewa toka wadogo. Azam hana mifumo mizuri, amelea wachezaji wazuri nini, lakini wachezaji wao wanakoelekea napo yale yale tu. Umeona?
Bwana mzee wangu umeupiga mwingi sana, nikushukuru sana sana sana. Sasa nataka nikuulize swali la mwisho.
Sawa sawa.
Timu ya taifa ya Tanzania tunatoboa tutoboi? Jibu tu, tuna
Hatutoboi. Hatutoboi.
Hatutoboi.
Hatutoboi. Nasisitiza hatutoboi. Unaona?
Na ikitokea tumetoboa?
Ikitokea tumetoboa, mrudi hapa mje mnisute. Tena live kabisa mnisute, wewe Mtanzania gani wewe unakuwa nani? Mje mnisute hapa.
Okay. Bwana, hao walikuwa Watanzania wakiyazungumza mengi kama ambavyo umesikia wanavyoyasema kuhusiana na timu yao ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikiwa inashiriki kwenye ile michuano ya AFCON. Tayari timu yetu ya taifa, Taifa Stars, imeshacheza mechi mbili, imecheza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco na kuweza kutoka bila kufungwa magoli 3-0. Lakini pia tumeweza kucheza mechi dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, tumetoka nao sare ya 1-1. Leo saa 5 usiku tunajipima kwenye mechi ya jasho na damu dhidi ya timu ya taifa ya DRC Congo. Mechi ambayo inaenda kuamua hatima ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Jina langu naitwa Zahiri Mkomange, nyuma ya kamera yupo Luge da Pablo. Hapa nipo Tabata Barakuda kwenye Wasemavyo. Umewasikia Watanzania na maneno yao wanavyoyasema. Hii ni Mpenja TV, unatupata hivyo kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Tunapewa nguvu kubwa sana na ya kutosha na New Talk Furniture. Ni mabingwa wa kuagiza furniture za nyumbani na maofisini kutoka nchini Uturuki na kuleta nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala kabisa na hospitali ya Masana. Lakini pia K4S Security, mabingwa kabisa wa ulinzi wa mali na mtu binafsi. Mpenja Barber Shop, saruni bora kabisa ya kiume inaweza kukupa mwonekano wako nadhifu na mtanashati. Naitwa Zahiri Mkomange, Instagram utanipata kama Mkomange Zahir. Asante sana mpaka wakati mwingine.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.